Makuro ambako tuliona kituo cha afya. Tumekuta kina mama wamedumbukia kwenye oyongo fanguko mwahanewa fango kabisa kwenye korongo ndani, wana vyulihe ya maji. Tumekuta foleni, wanasema tuko hapa tangu wiki nzima, tunaweka ndoo zetu tunaachiana ili mtu ajaze dumu moja, kwa sababu ni ya kuchota kidogo kidogo, anaweza akachukua saa nzima ndio ajaze ndoo moja. Nikawaambia mama zangu, wazazi wangu, hii hali haisistahili sisi kuwa nayo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la maji, mimi kama mbunge pamoja na wadau wa maji tumefanikiwa kupata visima vingi kwenye kijiji cha Kinyamwenda, kijiji cha Mahandi, kijiji cha Itamka na pale kijiji cha Makuro. Na hapa tunapozungumza tuna miradi mikubwa ya kimkakati ya shilingi milioni 40 kila mmoja. Pale Ugandibe unatoa maji, una DP 11 unahudumia wananchi. Pale Migugu vile vile shilingi milioni 540 unafanya kazi, unahudumia wananchi. Mwiganji bado kidogo, ule wa Mitula, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani unakumbuka hata juzi RC alifika akauzindua ule mradi. Una DP, ni DP ngapi mzee Mtiana? DP 10, lakini tutaongezea. Unaweza kuhudumia hata vijiji vitatu au vinne, hata kata nzima. Una thamani ya shilingi milioni 340 unatoa maji. Lakini kwa bajeti hii iliyoisha ya 22/23 tumepata, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi 22 ya maji ya kuchimba visima vipya, kupanua ile iliyokuwa imezidiwa, lakini na mingine ya kudesign. Na moja ya mafanikio ya serikali ya CCM hapa tunapozungumza, tayari gari ile ambayo Mheshimiwa Rais Samia ametuletea ya kuchimba maji, ule mtambo ule umeshachimba maji katika kijiji cha Ikiu, Mitonto, Senene Mfuru, alafu Kibaoni na hapa Lughira, na unaenda kumalizia Mukulu, kijiji cha mwisho kabisa. Tena ni kijiji kivuli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuomba tukipate kijiji ni kimbali, ni kitongoji, lakini na kuomba kabla sijasahau nichomekee hapo hapo, kipate hadhi ya kuwa kijiji. Tumepeleka kisima kule na vinakuja tena visima vingine 16 ambavyo sasa vinaenda kuziba pengo la upungufu wa maji kwenye wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuhakikishia asilimia ya upatikanaji wa maji kwenye wilaya hii kwa sasa iko juu, nadhani tuko kwenye asilimia 82 au 80. Zamani tulikuwa tunasema maji tuna maji, lakini ukienda hakuna, katika uhalisia hakuna maji. Lakini tumefanya kazi, tumeshikiana na serikali pamoja na wadau, tumepata maji ya kutosha, tumekarabati visima vilivyokuwa vimeharibika, vile vya pampu, tumechimba visima vipya. Na hapa tulipo ninaye mdau ambaye anatoka Morogoro. Kesho tutapita naye kwenye vijiji vinne, atatupatia visima vinne. Tutakwenda Mkimbii pale tulikojenga ile shule nzuri ya kihistoria ile ya sekondari, tutachimba kisima pale. Tutakwenda Mangida kwa sababu kumekuwa kuna shida, tumejitahidi mara kadhaa kuchimba maji lakini yamekuwa hayatoki, na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naomba nigusie swala la elimu. Kwenye elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaongea kwa furaha kubwa, hata inafika mahali huwa machozi yanachirizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa kwanza mpaka wa tatu mwaka 2022 Mheshimiwa Rais Samia alitumwagia fedha, tukapata vyumba vya madarasa 67, 9 shule shikizi, 68 shule za sekondari. Tukafanikiwa kujenga na shule mpya ya sekondari pale Mkimbii ya kihistoria nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya shilingi milioni 470 ambazo tayari zimeshaingia pale, nzuri ya kihistoria. Lakini kama haitoshi, mwaka huu mwishoni, sasa mwezi wa 10, tukapata tena shilingi bilioni 1, tukapata madarasa mengine 50, tukapata na sekondari ya pili pale Sekou Toure.
Pale ulipoona ile hospitali ya wilaya kwa mbele kidogo kuna shule ya sekondari mpya nzuri ya Samia, tena wenyewe nataka waiite Samia, ndio jina lake, inaitwa Samia pale kijiji cha Sekoture, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini madarasa yamemwagwa jimbo zima hili. Akiko kuna mtu amedaiwa leo atoe aende mtoto aende shuleni na dawati. Kuna mtu ameambia leo mtoto aende shuleni ayapeleke mchango wa kujenga darasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Samia hapa Samia ametutendea haki katika jimbo la Singida Kaskazini. Shule zingine kwa mfano pale Mikiu waligongwa madarasa matano. Pale Magojo wamegongwa madarasa matano. Wanaanza kusema jamani, sasa mbona tumezidiwa? Hii ndio raha na ladha ya serikali yetu ya CCM ambayo inatumikia wananchi wake, inayoongozwa na mwanamke kuanzia kwenye urais mpaka na mwenyekiti wa mkoa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto iliyopo kwenye elimu hivi sasa ni kwenye shule za msingi. Shule za msingi zimekabiliwa na upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati, na shule zingine ni kongwe, zimejengwa miaka ya uhuru mpaka leo zimebaki hivyo hivyo, ziko hoi. Lakini nataka niwape taarifa ndugu zangu nzuri na ya matumaini. Upo mradi ambao unakuja hivi sasa mahususi kwa ajili ya shule za msingi. Kwa hiyo fedha zinakuja zitamwagika zaidi, na sidhani kama zitafika mwezi wa tatu bado hazijamwagika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la elimu na kuhakikishia changamoto zilizopo tunakwenda nazo na tutahakikisha tunazisimamia na zinatatulika ipasavyo. Manake yale madarasa uliyokuwa unayaona ilikuwa ni full package, ni darasa pamoja na madawati yake 40, 50 kila darasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, ninakushukuru sana kwa nafasi yako mengi, lakini kwa nidhamu ya muda naomba niwakaribishe sana jimbo la Singida Kaskazini tushere.